Ayubu 33:14 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
naam hata mara ya pili,
anarudia tena hata mara ya pili.
ajapokuwa mtu hajali.
Yamkini pengine akili zako hazijafumbuka, uelewi kama Mungu anaongea na wewe.
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
usingizi mzito uajiliapo watu,
wakati umelala usingizi mzito unapokujilia,
katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu
katika usingizi kitandani, Mungu anayafunua masikio ya watu ya ndani
na kuyatia muhuri mafundisho yao,
na kuyatia muhuri mafundisho yao,
ili awaondoe mtu
ili amuondoe mtu katika makusudio yake
katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi.
na kumfichia mtu kiburi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndoto, usipuuzie ndoto. Mwambie mwenzako usipuuzie ndoto. Hata siku moja, hakuna mahali popote, haleluya, ambako Mungu ataongea na wewe. Na watu wameona kana kwamba ndoto ni kitu ambacho hakistahili, ingawa ndoto zinaweza zikaja nyingi, haleluya, lakini kinachotakiwa ni kwamba uwe na uwezo wa kupambanua hii ndoto ya Mungu au ndoto ya shetani. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo watu wengi, kabla hatujaanza kusema maono, kabla hatujaanza kusema sauti, mara nyingi watumishi wa Mungu wote wa kwenye Biblia wameongea na Mungu katika ndoto. Wameongea na Mungu katika nini? Katika ndoto. Kwa hiyo ndoto yoyote unayoiota, naongea na watu mahali hapa, usipuuzie. Unaweza ukaota ngazi, kila ukitaka kupanda ngazi unajaribu ngazi ya kwanza, ngazi ya pili unateleza. Ukiteleza haupandi juu, manake kizuizi, kuna kizuizi kinachokuzuia kwenda kwenye level ama ya kiroho ama ya kimaisha. Aidha unataka kuoa au aidha unataka kuolewa au aidha unataka kufungua biashara. Kwa namna yote utakavyokuwa umeota ndoto hiyo kwamba ulikuwa una ngazi unapanda, lakini ngazi hiyo wakati fulani ilikuwa imelala vizuri, inaanza kuja wima. Si kama naongea na watu hapa. Inaanza kuja, yani ngazi ilikuwa imelala hivi na ilikuwa inawezekana kupanda, lakini from nowhere tu unaona ngazi inasimama, na ikisimama inataka kukuangusha, na unataka kufika mwisho ili ufike, haufiki. Manake kuna adui anazuia mafanikio yako. Sasa wewe huwezi kujua isipokuwa utajulishwa kwa njia ya ndoto. Na hayo mambo yanafanyika sirini. Kama unaongea na watu mahali hapa, yanafanyika sirini. Kwa unapoona ndoto kama hii, uelewe kabisa wazi kwamba maisha yangu yanazuiliwa. Umeelewa vizuri? Naongea na watu mahali hapa, nazungumza na watu mahali hapa. Unaweza ukaota, wala sio ngazi, ni sehemu unapanda kama mlima, lakini unataka kufika kileleni, unaona kilele kinaongezeka tena. Manake bado una safari ndefu ya maisha yako katika mapito yako. Kuna watu kanisani hapa, katika mapito yako bado una safari ndefu katika mapito yako. Ulitoka kutaka kumaliza mlima, lakini from nowhere tu unaona mlima kama mtu kauongeza. Manake bado una safari ndefu kwenye mapito yako. Nazungumzia ndoto. Nazungumzia ndoto. Naongea na watu wa mahali hapa. Nazungumza na watu mahali hapa. Unaweza ukaota bibi yako anakukabidhi vibuyu. Tafasiri yake manake unataka kukabidhiwa uchawi. Naongea na watu mahali hapa. Sasa ndoto huwa ni kutambulisha vitu vilivyojificha. Ndoto inatambulisha vitu vilivyojificha vya sirini uliofanyiwa, iwe na shetani mwenyewe iwe na mawakala wa shetani. Ndoto inakujulisha. Shetani anaweza kukupeleka shimoni. Naongea na watu mahali hapa. Shetani anaweza kukupeleka shimoni. Maana yake kwamba akutumbukize shimoni uingie kwenye wakati mgumu na matatizo magumu. Lakini Mungu anakuja kukuonyesha wewe uko shimoni. Sasa shetani alikupeleka huko, hujui, unaishi katika matatizo, unaishi katika mapito magumu, unaishi katika maumivu, kumbe umepelekwa shimoni na shetani. Sasa Mungu anakutazama katika jicho lake, anakuja anakuletea ujumbe ya kwamba uko shimoni. Haleluya. Na wakati fulani akiwa amekuhurumia sana, anaweza akakuletea mpaka malaika, anakuletea mtu ama anakuletea mtumishi wa Mungu kama nini, anakuja kukushika pale shimoni, anakutoa. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Sasa ndoto ni utambulisho wa mambo yaliyo sirini. Mambo yote ambaye nimeongozeka na Mungu ili niweze kupenya, nilikuwa naonyeshwa kwa ndoto, nilikuwa naonyeshwa kwa maono, nilikuwa naonyeshwa kwa sauti. Wakati fulani naisikia sauti inaongea na mimi. Naisikia sauti mpaka na mbona kama naisikia sauti inaingia, lakini sioni mtu, ila sauti yenyewe inaongelea ndani ya roho yangu. Inaongelea ndani ya roho yangu na inatoa sauti kabisa, na ikiwezekana naitikia. Naanza kuitikia, ndio Bwana, ndio Bwana, inaongea, ndio Bwana, ndio Bwana. Yaani mpaka namaliza nasema asante Yesu, nimeongea na wewe. Sasa ndoto ni utambulisho wa kukutambulisha wewe. Haleluya. Kwamba uko sehemu gani. Yaani yoyote utakayeota ujue ndivyo ilivyo maisha yako yalivyo. Shetani yeye anakutengenezea, Mungu anakuja kukuonyesha. Angalia, unaenda alafu unapotea kwenye ramani. Unaenda unapotea kwenye ramani. Unapanda ngazi unashindwa kupanda, unashuka. Kila ukipanda unashindwa, unashuka. Huo ulikuwa na mpango wa kuolewa na kulikuwa na ndoa imepangwa. Ukianza kuota ndoto kama hizo, hiyo harusi haitafungwa usiposimama na Mungu. Hiyo harusi haitafungwa usiposimama na Mungu. Umenielewa vizuri? Hiyo harusi haitafungwa usiposimama na Mungu. Kwa sababu Mungu anaongea kwenye ndoto. Haleluya. Na wakati fulani Mungu anaongea waziwazi kwa mtu atakayemwamini. Naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Kwa hiyo Mungu anaweza kaongea na wewe kwa njia ya ndoto, anaweza kaongea na wewe kwa njia ya maono. Naongea na watu mahali hapa. Usipuuzie ndoto. Usipuuzie. Usipuuzie nini? Ndoto. Usipuuzie ndoto.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9 inasema, Paulo akatokewa na maono usiku.
Paulo akatokewa na maono usiku.
Alimuona mtu wa Makedonia amesimama.
Alimuona mtu, angalia, alimuona mtu wa Makedonia. Huyo mtu wa Makedonia ni yule mwanamke.
Akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
Akimsihi na kumwambia, Toka uje Makedonia utusaidie, uje huku Makedonia utusaidie.
Basi alipokwisha kuyaona yale maono,
Alipokwisha kuyaona yale maono,
mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
Baada ya Paulo kueleza kwa habari ya hilo ndoto, wakatoa maamuzi sasa waende Makedonia, kwa sababu ile ndoto ndio inayowaongoza. Waende wapi? Makedonia. Ila hawajui ni kwa nani.
Yes.
Utendaji wa kazi ya Mungu.
Amen.
Yaani wameota ndoto, ameota ndoto Paulo, akawaeleza kwa habari ya ndoto. Baada ya kuwaeleza kwa habari ya ndoto, alafu anachukua kundi lile ambaye walikuwa naye, wanaelekea kwenda wapi? Makedonia. Ila hawajui kwa Makedonia wanakwenda kwa nani. Na huko nako kuna mwanamke mmoja, Mungu ameuona moyo wake kwamba anamtaka Mungu, na Mungu anakuja kwa Paulo.
Yes.
Hey.
Amen.
Sasa Paulo anahubiri Injili, hajui.
Alipo anafikiri hapa ndipo nahubiri, lakini kumbe kuna uhitaji mahali fulani, na Mungu anamtokea katika ndoto, katika maono, ili ampe taarifa, nenda Makedonia.
Yes.
Endelea.
Basi tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli. Na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huo tukikaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Yes.
Tukaketi tukasema na mwanamke
Wakaketi wakasema na mwanamke.
waliokutana pale.
Wale wanawake waliokutana pale wakaketi wakasema nao.
Mwanamke mmoja jina lake Lydia,
Yule aliyokuwa na hamu ya kutaka kumuona Mungu ambaye ndio Paulo ameshaona maono kuhusu yeye, akajitokeza katikati ya wale wanawake.
mwenye kuuza rangi ya zambarau,
Alikuwa akiuzaga rangi ya zambarau.
mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu,
Alikuwa ni mwenyeji wa Tiatira. Alikuwa mwanamke yule alikuwa anamcha Mungu, lakini alikuwa bado hajapata wokovu.
akatusikiliza,
Akawasikiliza the way kina Paulo wanavyoongea.
ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana
Na baada ya kumsikia Paulo moyo wake ukafunguliwa.
ayatunze maneno aliyonenwa na Paulo.
Akayatunza yale maneno aliyonenwa na Paulo.
Hata tulipokwisha kubatizwa, yeye na nyumba yake,
Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akawasihi kina Paulo akasema,
akatusihi akasema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana,
mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana,
akatushurutisha.
akawasurutisha, kaeni hapa nyumbani kwangu.
Amen.
Kama mmeniona mwaminifu kwa Bwana, kaeni. Pointi yangu, kuna mambo mawili yako hapa. Kuna jambo la kwanza, kuna mwanamke kule alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa akimcha Mungu katika mfumo ule wa Torati. Alikuwa hajafikia ule mfumo, haleluya, wa kumpokea Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu mtu alikuwa akiendelea katika maisha hayo, lakini Paulo wakati ameinuliwa na Mungu, wakati anaendelea kuihubiri Injili, akaona maono katika usiku ya kwamba Mungu anamwambia waondoke hapo waende Makedonia. Na wakifika Makedonia hakuwa na taarifa yoyote, wakawakuta wanawake waliokuwa wamekusanyika mahali fulani.
Amen.
Wakati Paulo ananena habari za Yesu, mwanamke yule akaonekana ameufungua moyo wake, na yale maneno Paulo alikuwa anayaongea akayapokea, na mwisho wa siku akaamua kutubu, na alipotubu akabatizwa yeye na nyumba yake.
Amen. Amen.
Kusudi la Mungu la Paulo kutoka huko kupitia ndoto, kupitia maono likatimia.
Yes.
Mungu anaweza kaongea na wewe kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, katika mambo yako yote.
Amen.
Iwe ni biashara, ataongea kwa njia ya ndoto.
Amen.
Kama kuna mchawi ameanza kuloga biashara yako, Mungu ataongea kwa ndoto.
Yes.
Kama kuna mtu mbaya anataka kuharibu kazi yako, utamwona kwa ndoto. Kama kuna mambo fulani yanataka kuharibu ndoa yako, utamwona kwa ndoto. Mungu atakujulisha.
Amen. Yes.
Usipuuzie ndoto.
Amen.
Come on.
Yes.
Naongea na kanisa.
Amen.
Angalia, Paulo alikuwa na mambo mengine tu, lakini anakutana na maono mpaka anakwenda kumfikia yule mwanamke. Mwongozo wa kiungu. Ndoto inaweza kukuongoza kutoka kwenye tabu yako, kutoka kwenye shida yako, kutoka katika magumu yako. Maono yanaweza kukuongoza kutoka katika changamoto zako. Maono yanaweza kukuongoza. Haleluya. Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu mahali hapa. Haleluya. Biblia inasema wakati Paulo anasafiri akiwa kwenye merikebu, haleluya, walikuwa watu 270 na walipita katika wakati mgumu, karibia siku 16 wako baharini. Siku ziko karibu 10, wanataka kumaliza mwezi wako baharini.
Mawimbi na mawimbi wakashusha mpaka shehena yote, na watu, Biblia inasema wakakata tamaa. Haleluya! Wakakata tamaa ya kuishi. Na Paulo alikuwa wanasafiri na Paulo, Paulo akiwa mfungwa, mtu wa Mungu amefungwa, lakini kuna watu 270 wako na Paulo. Lakini kufuatana na yale mawimbi, kufuatana na zile changamoto walizopitia, mpaka Biblia inasema ya kwamba hata merikebu ikapigwa na mawimbi, ikachanika vipande vipande, na kila mmoja wakang'ang'ana kukaa kwenye vipande vipande. Biblia inasema watu wakakata tamaa ya kuishi, lakini Biblia inasema usiku huo Paulo akatokewa na malaika, akaambiwa ya kwamba hakuna mtu yeyote atakayeangamia katika watu hao 270. Wote wataokoka, wote watatoka, wote wataponywa.
Amen.
Biblia inasema Paulo alipotokewa na maono hayo asubuhi, akawaambia watu wote 270, changamkeni, changamkeni, maana malaika yule ninayemwabudu na ninayesimama mbele yake ameniambia ya kwamba hakuna mtu atakayeangamia na wote mtaokoka.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba watu wakati huo wakala chakula, Paulo akamega mkate, wakala wakashiba, wakachangamka mioyo yao, na Paulo akamwambia pikeni, wakapiga wakashiba. Lakini kuna wakati Biblia inasema ya kwamba merikebu ilipigwa vipande vipande, na kila mmoja aligawanwa, mmoja akakaa kwenye kipande hichi, na mmoja akakaa kwenye kipande hichi, na mwingine akakaa kwenye kipande kile, na mwingine akakaa kwenye kipande kile. Wakati wa mawimbi yanaendelea, lakini kwa sababu ya neno la Bwana la Paulo aliyomkuta Bwana, watu wakavuka, wakaenda ng'ambo ya pili, watu wakavuka. Maisha yako yatavuka, biashara yako itavuka, mipango yako itavuka.
Amen. Amen.
Hata kama umekaa kwenye kipande, nataka nikwambie, na maji ni mengi, utatoka kama kwa ndoto, utatoka kwa maono.
Amen. Yes. Amen.
Bwana atakutoa, biashara yako itatoa, ndoa yako itatolewa, mahali kokote ulikokwama utatolewa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. Amen.
Nasimama kama Paulo. Oh, nasema leo kwa maono ambaye Bwana amenipa, changamka, hautakufa, hautaangamia, bali utapenya katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Na kila mmoja aseme amina.
Amen. Amen.
Shout amen.
Amen.
Watu waligawana merikebu, imechanika chanika, lakini mwanaume mmoja aliyekuwa mfungwa anawaeleza watu, changamkeni.
Yes.
Akamega mkate, akawaambia kula, akamwambia pikeni na ugali mshibe, maana malaika yule ninayesimama mbele yake usiku wa leo aliniambia ya kwamba hakuna atakayeangamia, hakuna atakayepotea. Wow, cheke kaka, hakuna. Kama Bwana aliweka agano na wewe, hautapotea. Malaika wa Bwana, wewe yule ninayesimama mbele zake usiku wa leo ameniambia hakuna nafsi itakayeangamia. Watu 270 wakaokoka wote.
Amen.
Wow. Pe Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Hapo palikuwa kimya, watu wamekata tamaa za kuishi, lakini inakuja ndoto, yanakuja maono yanawatoa watu kwenye matatizo. Usipuzie ndoto, usipuzie maono, usipuzie sauti ya Mungu. Ukikamata shikilia hapo hapo. Ukisikia ndoto shikilia hapo hapo. Ukisikia maono shikilia hapo hapo. Watu wakatoka 270, na wakati walipigwa na mawimbi karibu siku 16 wako baharini, wakashusha shehena zote chini mpaka merikebu ikabaki nyepesi, ikapigwa vipande vipande, kila mtu akagawana kipande, wakavuka wote. Na walipovuka wote wakaenda kwenye kisiwa fulani, wakaanza kuokota kuni. Wakati wanaokota kuni, wanakoka moto. Biblia inasema walipowasha moto, nyoka Katoka kwenye kuni, akamviringisha Paulo, akang'ata. Na alipomng'ata, kwa sababu watu walikuwa wanamjua yule mchawi, yule nyoka ni mkali, na watu na wewe yamkini unamjua yule mchawi wako ni mkali, na kwa sababu walikuwa mnamjua yule nyoka aking'ata lazima auwe. Wakasubiri kifo kwa Paulo, wakasubiri saa la kwanza, wakasubiri saa ya pili, wakasubiri saa ya tatu, wanamuona Paulo anaendelea kuishi, wakasema hapana, haikosi huyu ni Mungu.
Yes.
Hapana, haikosi Mungu.
Amen.
Wachawi unayewajua, wale ambao ni wachawi kweli kweli, ambao umewaogopa, nataka nikwambie, watasubiri kifo chako, watasubiri mabaya yako, lakini hataonekana kwa sababu Jehova yupo kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Wow. Haleluya.
Amen.
Wakasubiri. Yamkini kuna mtu unamjua mkali, na wewe unasema huyu akiniataki atanimaliza. Come on, yuko Jehova.
Yes.
Wakafikiri Paulo ataanguka na kufa, kwa sababu aina ya nyoka wale walikuwa ni wakali, wameua watu wengi. Lakini Paulo akamfukutia, akamtoa kwenye mkono wake, akamfukutia kwenye moto. Wachawi wako watapukutishwa, wataondoka, wabaya wako wataondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Pe Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Simama, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama haraka, changamka. Simama. Sema, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, nenda ukaseme na mimi kwa njia ya ndoto.
Nenda kaseme na mimi kwa njia ya ndoto. Wewe ongeza sauti, kwa njia ya ndoto.
Kwa njia ya ndoto.
Nenda kaseme na mimi kwa njia ya maono.
Nenda ukaseme na mimi kwa njia ya maono.
Nenda kaseme na mimi kwa njia ya sauti.
Nenda ukaseme na mimi kwa njia ya sauti.
Ee Yesu, nipe macho ya rohoni, nipate kuona vyote vilivyo sirini.
Ee Yesu, nipe macho ya rohoni, nipate kuona vyote vilivyo sirini.
Kama ni baraka nikaione, kama ni mabaya waliopanga nikayaone kupitia macho ya rohoni.
Kama ni baraka nikaione, kama ni mabaya waliopanga nikayaone kupitia macho ya rohoni.
Kuanzia leo napokea macho ya rohoni.
Kuanzia leo napokea macho ya rohoni.
Sitakuwa gizani, sitakuwa gizani tena.
Sitakuwa gizani, sitakuwa gizani tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila chochote kitakachofanyika sirini, kwa jina la Yesu kitakuwa wazi kwenye macho yangu ya rohoni, kwa jina la Yesu.
Kila chochote kitakachofanyika sirini, kwa jina la Yesu kitakuwa wazi kwenye macho yangu ya rohoni, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, ukaseme na mimi kwa njia ya sauti, kwa njia ya sauti, wakati wowote ninapoishi, mahali popote, iwe ni kwenye biashara, sema na mimi katika jina la Yesu.
Ee Yesu, ukaseme na mimi kwa njia ya sauti, kwa njia ya sauti, kwa wakati wowote ninapoishi, mahali popote, mfanye biashara, sema na mimi katika jina la Yesu.
Hata katika mapito yangu ninayopitia, nenda kafunue, ukaweke wazi yale mabaya yote yanayonisonga kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, katika jina la Yesu.
Hata katika mapito yangu ninayopitia, nenda kafunue, kaweke wazi yale mabaya yote yanayonisonga kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, katika jina la Yesu.
Shout amen.
Amen.
Shout tena amen.
Amen.
Ongeza tena amen.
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 Weka vigelegele na makofi ya kutosha.
Amen.
Ongeza vigelegele na makofi ya kutosha. Ongeza makofi na vigelegele vya kutosha.
Yes, yes. Hallelujah.
Mungu akubariki sana.